Isaya 65 mstari ni ule wa 17 hadi ule wa 25. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya maombolezo. Hakutakuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, lakini bali mtenda mabaya mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kwa siku za maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu watafurahia kazi ya mikono yao, matunda ya siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwana-kondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatawadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Hili ndilo neno la Bwana.
Sioni haya kwa Bwana, kwake ni sangara, mti wake sisakana ni. Sema tena, sioni, sioni, sioni ya kwa Bwana, kwake nisangara, mti wake sisakana ni neno hata roho yangu wala kuni hamu.
Walimfuata kwa miguu kutoka mjini kwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, uwaage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, Ile mikate akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Yesu alifanya hivi akiwa na sababu kamili. Alitaka kuwajaribu wanafunzi wake, lakini analeta mikate mitano, anaona umati ni mkubwa, ana na samaki vyake viwili, tena kwenye njia ngumu, mazingira magumu, wanatembea kwa miguu, pengine mchana na usiku. Na Yesu aliwahurumia wao, na wala hatujaambiwa kwamba walikuwa na kilo ngapi, maana kuna tofauti za samaki, au sivyo jamani? Kwa lugha nyingine, Yesu ni chakula cha uzima. Sema amen. Kwa hiyo aliye na Yesu anao uzima, anayo neema ya kipekee. Kwa lugha nyingine, bila Yesu hakuna huo uzima, hakuna hiyo neema. Na inawezekana kila mmoja wetu hapa ana njaa ya namna yake na kwa jinsi yake. Tujiulize, tatizo lako, dhambi yako, njaa yako ni ipi? Ina uzito gani? Unaitatuaje? Dawa yake ni hii: njoo kwa Yesu. Ndiye tu awezaye, ndiye mwenye uwezo wa kuondoa njaa zetu, kwa maana ya dhambi zetu zote, tukakaa salama, kwa sababu yeye ni chakula cha uzima. Sema amen. Ni chakula cha uzima kutoka kwa Mungu wa uzima. Mungu atusaidie ili tumtambue huyu Bwana na Mwokozi wetu Yesu kuwa Bwana wa uzima kutoka Mungu wa uzima. Yeye amwaminie na kumtegemea kikweli kweli hataona njaa wala kiu daima. Anayemtegemea kikweli, maana kuna Makristo au wafuasi wa mchanganyiko mchanganyiko, na wenzetu wanaimba mchanganyiko mchanganyiko, Yesu amefanyaje? Sasa kama wengine tumejaribiwa kuingia kwenye huo mchanganyiko mchanganyiko, kuna shida mbeleni. Haleluya, kuna shida mbeleni.